Hello guys, welcome and welcome back to our YouTube channel. Guys, we missed you so much. Imekuwa long, mmekuwa mkiuliza tuko wapi, lakini tuko hapa tu. Tulikuwa tumeipea break kidogo kidogo. Si kidogo sana, juu ni wiki moja tu imepita. Guys, so today niko na prank. Prank nataka kufanya ni eti niambie boyfriend yangu, my husband, eti kuna place najua niko na connection ya mtu anaweza buy sperms zake. Tuone reaction yake guys. Kai. So kitu nitafanya, ako kwa bedroom amelala. Najua amelala kabisa, amelala late. Amelala late. Hizi nisikia sikiangi akiwa amelala. Kama atasikia tutajua kama amesikia. So guys, kitu tutafanya ni nimwamshe, nimwambie tuko na meeting na yeye. Hii ndio mlango ya bedroom. Hiyo ni ya kitchen choo hivyo. So guys, acha nimuite, nimwambie niko na meeting na yeye, alafu nimwambie kuna place najua wanauza sperms. Tuone reaction yake kama anaweza kubali kwenda kuuza sperms ama atakataa. Guys, mwenye huja subscribe, kindly subscribe to our channel with notification bell, like our video, you comment. Let's go to the video. Baby,
Hmm?
baby, baby, amka, amka nikuonyeshe kitu.
Nini?
Amka, amka, kuna kitu nataka tu discuss hapa.
Nakuja, ushapika chai?
Yeah.
Sasa nakaa.
Sawa sawa basi. Na ukuje saa hii saa hii.
Okay. Na top yangu iko?
Hebu angalia hapa hivi. Kwa bucket. Umeona? Ndio hapa.
Eh, nasikia uchovu bana.
Utakuwa poa.
Mm. Eh, umepika tu haraka leo. Nikakuwa nimeshona. Oh. Na stocking yako uliwacha tu kwa hiyo nini meza hiyo.
Nitaichukua.
Mm.
Umelala aje?
Ah, saa zingine unajaribu kutafuta usingizi lakini kwa lakini nimelala enough hours, 6 hours si kidogo. Bado nasikia tu uchovu leo. Leo by the way kina Jebundo wanafaa wakuje.
Baby.
Oh, mama gani wenye wameamka.
Baby.
Hmm?
Vile nilikuwa nakwambia ni
Hata ni raise tu macho kidogo. Ulikuwa unasema?
maliza ukuje.
Nasikia tu macho yangu ni kama inabaa.
Pole, itakuwa poa ukiosha.
Eh?
Itakuwa poa.
Ah, nilibrush usiku nikilala, sitabrush saa hii bado.
Wewe brush hiyo meno, utabrush.
Ah, nitabrush tu. Nikitaka kunywa chai, acha nipumzike kidogo.
Sasa kuna shida kwa
Macho ndio ilikuwa bana, unajua ukiamka usingizi kama utaamka sana.
wewe boxer.
Mm. Sasa niko kwa nyumba, mbona nifanye niko kwa nyumba? Hapana, niko kwa nyumba, kwani mtu akienda nje nini nitafanyika? By the way, kazi ya boxer kuanga.
Mbona unaniuliza? Mimi hata sijui.
Ah, okay.
Si ndio nakuanga unaivaa.
Nyinyi panti kupanga kazi gani? Okay, boxer najua ina hold the bell.
Mimi sivaangi panty.
Eh?
Si imefunika.
Hiyo ni kitu nilisema isiwahi kuwa.
Si ni kifuniko basi.
Mi sijui mbona nilisema isiwahi kuwa, but usiwahi kuwa ukitoka hapa bila panti.
Sasa baby, nilikuwa nakwambia.
Mm.
Kuna beshte yangu anafanyanga kazi fulani.
Mm.
Sasa amesema nimtafutie wanaume,
Kazi. Mm.
wanaume Nataka kuongea na wewe tu.
Ah, si kazi kama iko unatafutia tu mtu. Si wewe pia uko tena wenye hawana job. Si hata mimi kuna wenye hawana job wengi hapa nje. Wanawasakia tu then vitu zinakuwa poa. At least.
Ni vile nilikuwa nataka pia wewe ufanye, inalipa vizuri.
Ah, mimi si nilishachagua kwa self employed. Mi kazi ya kuandikwa sana.
Like ni kitu ya haraka haraka unamalizana nayo.
Hmm?
Ni kitu ya haraka na alafu unamalizana nayo. Hiyo kazi yani.
Si ati kazi unaandikwa permanent.
Ni kitu tu. Ukitaka utaenda kufanya, lakini sasa amesema nimtafutie wanaume watatu.
Ah. Mm. Eh, na ni kazi ya kazi, unajua hizo kazi zenye watu wanasemanga za haraka zinaingizanga watu kwa ngori. Unastuka umeingia kazi ingine na hukuwa willing.
Bibi, usinichukulie vibaya lakini ni
Hmm? Na simu yangu iko wapi niangalie time?
ngoja nitakupea.
Mm. Na ni saa ngapi?
Unajua saa 10:36.
Eh, nimelala.
Kitu nilikuwa nasema ni hii baby. Ni kazi unaweza, ni kazi unaweza ya haraka.
Nini hiyo?
Ni kazi unaweza.
10:30. Hiyo tukinini to 30 minutes. Pole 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 for interaction. 30 minutes ndio ni kwa nimeingia live. Na pillow ingine umetupa tu pale live surely. Ndio najaribu
Sasa nitamaliza kitu nasema.
anajaribu kuangalia nini inakosekana hapa. Kuna kitu siko comfortable. Nashangaa hii pillow ingine iko wapi ndio ile. Nilikuwa na feel siko comfortable, simu yangu iko wapi? Nimepata simu lakini kuna kitu ina mess. Nini ati pole, si nimekuambia pole for interruption. Ama?
Kama tuachane nayo tu juu sasa nakwambia na
Sasa ushajamu dakika kidogo, si unasema kitu yao. Okay, umesema ni kazi wazungu ndio wanaandika watu.
sasa kaa hata upay attention.
Attention gani tena inatakikana hapa penye unatafutia wengine kazi yao?
Si ndio nakuja kukwambia
Si hao wenye wanawatafutia kazi ndio wanafaa wakupea attention. Mimi nakupea attention kwa nyumba. Si that's enough ama mimi nafaa kupea attention penye unatafutia watu kazi baby. Okay, ni kazi ya?
kitu nilikuwa nasema ni kuna hii kazi imetokea kwa town ya kuuza sperms.
Mm.
Like
Sasa ni kuuza sperm, unatembea na sperm na kibuyu kama maziwa ama hii sperm inauzwa aje? Unatembea nayo kwa kibuyu kama maziwa hivi. Mi nimesikia kazi la nimesikia watu wanauza sijui kidney, nimesikia watu wanauza maembe, ndizi. Sperm, nimeshasikia watu wanauzanga sperm, inauzwa aje? Unatembea nayo kaa chang'aa na glass.
sasa ungoje nimalizie na nikasirishe bure.
Sperms ni kitu medical. Mtu hawezi toka tu hapa.
Na sasa utatoka una medical.
Mi hakuna medicine nimelearn nauza sperms aje surely. Wewe unaniambia ati wewe ni kazi yenye hata wewe unaweza fanya, nauza sperms aje?
Si usikize kwanza.
Mm.
Unaenda huko kwa hiyo ofisi yao,
Mm.
alafu watakufanya zitoke na zikitoka watanunua na
Watanifanya zitoke. What do you mean watanifanya zitoke? Umesikia hiyo kitu kwa nani? Babe, unajua unasikianga vitu mingi mingi. Hii simu yako unashinda nayo utakuja kulipuka akili.
Mi nakwambia tu kitu yenye iko.
Nani amekwambia? Ni nani nani?
Kwani hutaki kutoka block?
Hakuna friend yako ni sijui. Mi wacha tu nikae hiyo block yenye niko tu.
Baby usijifanye, I know you need that money.
Si kujifanya, si kujifanya. We ulisikia hiyo story kwa nani?
Si rafiki yangu hapa hivyo.
Hapa msichana ama mvulana? Ba yeye mbona ye eh?
Boy, anafanyanga hiyo kazi. Anafanyanga hiyo kazi, ako na madoa, ako na magari.
Ako na madoa, ako na magari, tena ako na wife. Wanaishi vizuri tu. Anatoa sperms anauza.
Mm.
So yeye wewe ulisikia story kusikia si mbaya. But nini ilikuwa kwa conclusion ya kwamba mimi uniambie niende niuze sperm? Nani amekwambianga hiyo decision kama hiyo ni?
Like baby, si eti nakuona aje ama aje, ni tu si we need that money. Singekuwa pia mimi wanataka vitu za wasichana ningeuza.
Kuna penye wanauza hizo mayai. Mm. Mimi niende nikamuliwe kama ng'ombe ama farasi.
Na si kwanza tumalizie. Si basi kwanza tumalizie hii yako, tutaenda hiyo ya wasichana basi.
Wewe unajua kuna vitu zinaitwanga scam. Then kuna vitu zinaitwanga cult. Do you know that?
I know.
Na huyo best yako akiwa kwa cult. Kwani wewe una watchingi TV?
Hiyo si cult, ni sisikie ni wanasaidia wamama wenye hawawezi zaa ndo wanabaingi wenye like mabwana zao hawawezi zalisha, sa bwana anakuja anabaia bibi yake, inafanywa inaitwa surrogate ama surrogate hiyo, like anabeba sperms zako na ni bwana wako ananunua.
What do you always learn na hizi vitu na watch? Si obvious ni mtoto wako, so ni ngumu hiyo. Wewe unaweza ona ni rahisi, but kwa mtu mwenye anacare si rahisi. Wewe unajua una care about hiyo pesa itatoka hapo bwana.
So bibi hutaki do,
Mimi I care a lot. Si ati sitaki do. Do mtu akinipea sitachukua. Nani atakataa do? Kama tunapenda hiyo do design hadi tunaificha mtu asijue tuko nayo, tunadhani anatunyang'anya. So mimi nani hapendi do?
sinaona ni kama upendi, so kusema hivyo kumaanisha upendi.
Nani hapendi? Nani hapendi? Na hii kitu umeambia kina nani na nani? Umeambiwa na huyo best yako, umeambiwa na nani na nani?
Si ni wewe ulikuwa kwanza nikwambia bibi.
Ukamwambia utaongea na mimi?
Eh?
Yaani unaambia best yako yani vitu zetu zenye tunafaa tu discuss peke yetu.
Hapana, sasa akiniambia nimtafutie mtu nikamwambia acha nitamtafutia.
Si unamtafutia tu mtu bwana, babe, kwani watu wameisha hivi?
Na si that's why nimekuongelesha. Kama hutaki ni sawa, nitatafuta mwingine. Mi si ati nimekuforce.
Hiyo ni kitu lazima nifikirie.
So uko in, nimwambie
Nimesema lazima nifikirie, Lavi. Mbona una concluding vitu haraka haraka hivyo? Kitu hata inaweza umiza mtu. Lazima nifanye research yangu na kuuza sperm. Unajua watu wanakuanga na low sperm count. Ukianza vitu kama hizo. Do you know that? Naona hiyo ni kama kunyonga tu. Unaanza kuwa na low sperm count.
lakini iko na do bibi.
Mimi naweza enda hizo vitu nikizaa watoto kama wawili hivi watatu. Kama hujazaa hata mtoto mmoja, usiwahi enda vitu kama hizo. You never know. Cause kila kitu poa iko na side effect. Pesa si rahisi kupata hii dunia. Unapata?
Mm.
Money is not easy. Haikuji rahisi hivyo. Ukisikia ati kazi ni rahisi, unaenda tu unafanya, unapewa pesa, malipo ni mzuri, mtu ako na gari nini ni, there is side effect. They know what they are doing. And that's why unapata wanaume wengine hawazai. And that's why unapata hao wamama wako hapo for the customers. Unajua for business to boom, there is someone's problem. Business is solving someone's problem. Unapata?
Mm.
So there is a problem somewhere. Na wanaume usione na wanawake, hata wanaume wanakuanga na shida.
Na si problem ni hao watu. Ndio nasema problem yenye iko ni hao wazungu mabwana zao wazalishi, sasa wanatafuta sperms kwa.
We nani ulikwanga kwa bedroom yao bwana wao walalishangi? Mnakwanga kwa bedroom zao?
Sasa hiyo ndio iko, ndio wamesema sasa.
Mtu azikupee stori za jaba. Hao watu wanalala tu, lakini wengine wako na low sperm count. Hawawezi zaa. Hata wanaume ukuanga na hiyo shida.
Na si that's why basi wanatafuta.
Eh? Sasa wewe pia wakisha mimi wamenikamulia, wewe pia umeshindwa kuzaa.
Si that's why.
Sasa nikukamulie mahali kitu nilifanya, sasa wewe pia ufanyiwe. Haita make sense gani? Uniambie tu Lavi, uniambie tu babe.
So tuzae mtoto mmoja ndio uende.
Wawili watatu. Hiyo sasa muongoje hizo mwaka kama mko patient.
Baby, kwani uko serious?
Mi siwezi enda hizo vitu kazi sijazaa babe.
Uko serious unataka kuuza sperms uko na watoto juu?
Nasema nikishazaa wangu.
Ndio nasema bado unataka kuwa na watoto nje wenye hujui.
Na mbona si wewe ndio umeniletea story ukaniforce niingie? Si wewe ndio umeniforce ukasema baby sitaki? Ama ilikuwa nini, like what your plan?
Nimekuforce aje?
Okay, wewe ukiniletea hiyo story, what was your intention? Mi ningeshazaa ningetoa, nani hataki pesa? Si wewe pia umesema hutaki, umeniuliza kama sitaki pesa ama mbona unaanza kununa? Mbona hiyo sura inaanza kuchange?
Usinijue. Unasema.
Eh, baby. Ukishapika chai unipe, wewe stori zako zinaisha.
Baby surely.
Sasa hiyo kitu kidogo wewe ushajam, unajam sasa, unajam unaanza kuniangalia na sura zingine fani fani. Na ni asubuhi surely. Mimi ndio nimeamka, wewe una insist. Una insist kabisa. Una insist nakataa, una insist. Nikikwambia sasa nimekubali tena umechange sura. Sijui yangu Shida yako ukonga nini babe?
So baby, surely wanataka uuze sperms. Nadhani
Na wewe si ndio umeniletea hiyo story, ungenyamaza nayo.
si nilikuwa nataka kujua kama unaweza kubali.
Mimi sijawahi sikiaga vitu kaa hizo. Unataka kujua? Yaani unaweza kunipimanga akili, si ndio? Kazi yako siku hizi love ni kunipima akili kwa nyumba. Eh? Unapima bwanako akili. Kupima bwanako akili ndio the worst thing in this world.
Sawa baby, ni hivyo basi.
Wewe hiyo sura yako vile umeweka inibambi. Mbona unajamu?
Si nijua umesema hivyo, mbona unataka kuuza sperms hata uko na
Wewe si ndio umeniletea hiyo story? Wewe si ndio umeniletea hiyo story babe? Ama nani ameletea mwingine story? Hebu kuja hapa. Nani ameletea mwingine story surely? Mbona wewe ndio umependa kukasirika sana kuliko wengine? Mbona mimi sikasirikangi hata ukinijamisha? Wewe unajamingi very fast na wewe ndio umeanza hiyo story. Mi hata siku hizi nimeogopa kuanza story kwa hii nyumba juu najua the result. Sasa hii wewe ndio umeanza ushajam. Sasa hii sasa nini hivi unawekea nani sura hivyo la surely asubuhi? Ndio nimeamka. Sasa hii pia story imeanza ni kubembeleza na story imeanza, si ndio?
Usinibembeleze.
Ah, mi leo babe sina hiyo time wallahi.
Unibembeleze, kama unibembeleze useme.
Fungua cartoon watch ikubembeleze leo.
Baby, surely hiyo ndio kitu unaweza niambia.
Utafungua cartoon leo, utafungua cartoon. Wewe ndio umeanza na story na spams hapa. Ah, ukipenda ukae huko love, ukipenda ukae tu huko. Wapi remote?
Guy, baby, surely unaweza niambia hivyo, unataka nikupige hedi saa hii?
Unanipiga hadi juu nimefanya.
Si kwa sababu hutaki kuniongelesha vizuri, unaniongelesha aje sasa?
Kukuongelesha vizuri aje? Wewe ndio umeanza hiyo story. Mimi sikuwa niko na hiyo story. I didn't even start that. I didn't know.
Basi ilikuwa prank.
Sikujua prank gani. Mimi sikujua prank gani. Wewe ukishakosea mtu ilikuwa prank. Ukishakosea mtu ilikuwa prank. Prank gani? Ni prank wapi na umeniamsha? Ni prank gani? Ah, babe wewe bwana, you are too much saa zingine bwana.
Basi usijipiganishe kwa wall.
Utajipiganisha na utanipata nimejipiganisha hapo kwa wall. Uko 9 1 9 sijui 9 what?
Baby, surely. Ilikuwa prank basi.
Prank gani?
Guys, kamenikasirisha. Hata nataka kuniacha nitoe simu yangu kwenye iko.
Yaani baby, hiyo kitu. Kuna prank zingine chagua. Sawa?
Sichagui kitu yoyote.
Kuna prank zingine chagua.
Hebu kuja hapo kwa kamera useme hivyo. Naona umejam tu sana. Woo, guys. Imeenda up hivyo. Sijui ni vibaya ama ni vizuri. Unaona kama mtu vile kamekasirikiko kwa kiti. Baby, I'm sorry lakini.
Kuna prank zingine unachagua. Sawa?
Guys, subscribe to our channel. I'll keep giving you more of these because na mniambie nywele yako iko poa hapo kwa comment section. Nitaendelea kuwapea hizi this kind of pranks zenye hata ajui na expect. Tutakuwa tumesema tunashort. Guys, bye bye. Mwah.